Hapo kwa tume ya maafisa wa matibabu, tujue nadhani itakuwa ni suluhu la migomo ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika sekta hiyo. Na pia ukijibu hilo tu tuambie, janga la COVID-19 linaelekea kukamilika, ni mambo yapi ambayo pengine sekta ya afya imeweza kujifunza na kutokana na janga hili, hata taifa linapozidi kujikwamua kutokana na makovu hayo ya janga la COVID-19?
Asante. Vile ambavyo tunavyosema hii tume ikiwekwa in place, tutaangalia yale matatizo ambayo yamekuwepo katika ugatuzi. Kwa mfano, hii commission ama tume itakuja kuhakikisha kwamba watu wanalipwa kwa muda na tutazuia mgomo ambao umetokana kwa ajili ya kutolipwa kwa muda. Kwa mfano, tunapoongea saa hii watu wahudumu wa afya Mombasa County hawajalipwa kwa miezi 3, na kaunti zingine zile ambazo labda hatujapata ufahamu. Kaunti zingine umeona wakifuta watu bila kufuata mpangilio ule ambao upo kisheria. Kwa hivyo hii inasababisha pia migomo. Kwa hivyo tunasema wao wakija watakuwa wanalipa watu, watakuwa na ajiri kama vile Public Service Commission inaajiri on behalf of all the other ministries. So pia wanaweza pandisha watu vyeo kufuatana na qualification ya kila mmoja kwa muda mmoja, na pia wanaweza kuwa wakihakikisha kwamba kuna ile professional progression, yani wanajua ni nani anahitaji kwenda shule kuongeza maarifa ama ni nani anahitaji kufanya hivyo. Wakimanage hizi vitu watakuwa wanasaidia county, kwa sababu umeona migomo mingi imetokana na hizo vitu ambazo wanataja. Basi hii commission najua wengi wakisikia wanasikia kama ni kigugumizi, kwa sababu wanafikiri kwamba tunaua ugatuzi. Ugatuzi upo, umefanya kazi yake ile ambayo tunaikubali, lakini kuna yale ambayo hawajatekeleza, ndio maana tunasema hii ikija itaweza kutekeleza. Umetaja juu ya COVID-19 kama tumeweza kusoma.
Tukimalizia, naam.
Nataka kusema kwamba yes, kuna wale ambayo tutasema tumeweza kuona na tunahitaji kusukuma serikali iweze kuweka mikakati ambayo inafaa. Kama tumesoma tungekuwa tumeisha jiwakilisha, kwa sababu si eti COVID-19 inaisha, kwa sababu umeona viwango vimekuwa vikipanda kwa majuma mawili ambayo yamepita na percentage imekuwa ikiongezeka, lakini tumeweza kuwa tumetupilia mbali vile vigezo vilivyotusaidia kujikinga na haya magonjwa.
Naam.
Lakini pia ujue kwamba nchi yetu ya karibu hapa Uganda wametangaza Ebola, lakini sisi hatujaweza kujitayarisha kwa ajili ya kupambana na huu ugonjwa wa Ebola iwapo utakuwa umekuja katika nchi yetu.
Naam. Na Ebola. Naam.
Na ndio maana nasema kwamba itakuwa labda wale wako katika maofisi ya kufanya uamuzi hawajaweza kujifunza na jinsi gani ambavyo tunatakiwa kujipanga kila wakati. Lakini nimeona kwamba kuna ile imeitwa security fund katika manifesto ya Kenya Kwanza. Security fund itakuja kuangazia masuala ambayo yanaweza jitokeza na kufuatana na afya, kwa mfano ya magonjwa ya kuambukizana.
Majanga.